Nzuri sana.
Usijali, vitu vizuri ni kwako.
Nashukuru sana.
Dakika moja.
Wow.
Kutoka Mbeya. Tatu. Nipeleke kwako.
Nashukuru sana.
Wewe mchele vipi?
Huu mchele wangu.
Humu ndani kuna duka humu.
Mimi nimetoka kwa ndugu yangu.
Wewe mzee, sikiza nikwambie. Humu ndani kuna mke wangu tu na watu wote waliokuwa humu wameoa na wameolewa. Iweje unaniambia una mchele wako? Humu ndani kuna duka?
Lakini kijana, kwa nini hutaki kuniamini? Mimi humu kuna ndugu yangu humu.
Wewe mzee, mimi unijui wewe. Unijui. Nitakufanya vibaya. Toka. Toka. Njoo, njoo. Mwangalifu kwa mweusi kama tembo. Mke wa mtu ni sumu. Utafanywa vibaya. Laana kumu.
Ingia ndani humu unagonga muda wote.
Nilikuwa nimelala.
Si ndo zako.
Kwani
Kula kulala. Alafu unalalamika. Matumizi madogo, kodi ya meza ndogo.
kwa nisongee.
Okay, tuachane na hayo. Kuna mgeni yote aliyokuja hapa nyumbani?
Mgeni. Hata hakuna mgeni alikuja.
Una uhakika haya majibu yako?
No.
Nakuuliza wewe. Mfuko ni nani?
Mfuko simekuja nao wewe huo jamani. Mfuko mimi nimekuona na wewe huo. Sasa sijui ni nani, mimi hata sijui.
Wewe mwanamke ukoje? Yaani mimi natoa nje naleta ndani, wewe unatoa ndani unapeleka nje. Usaidiwe vipi? Naongea na wewe.
Mimi sijui.
Are you crazy wewe kichaa? Usubiri akuone.
Wewe umenileta umeniita hapa hata kuongea uongee unajikanyaga kanyaga, ongea swala zima nikuelewe bwana.
Sasa Subira, tulivyoongea Subira kwamba mimi nakupenda. Nataka uwe wangu Subira.
Hivi unajua nakupenda lina expiry date eh?
Subira, usiongee hivyo. Yaani naomba unipe nafasi ujue thamani yako ndani ya moyo wangu jinsi ilivyo.
Sikia wewe, mapenzi pesa. Ufundi peka gereji.
Mambo madogo sana kwangu Subira. Mambo ya pesa nini usiofu.
Kwa ulivyokuwa sharoharo. Bora ungekuwa sharobaro ningesema nitauza na mtaani. Sharoharo, utanipa nini?
Okay, mimi siongee sana. Nataka kuonyesha jinsi gani nakupenda.
We.
Mambo madogo sana, ulichelewa wewe.
Hivi kwa hiyo yangu.
Ya kwako, yaani sema tu labda umechelewa.
We.
Tumia kama vocha vocha.
Yaani ungekuja hivi, yaani ungekuwa ushanipata mwanzo, tangia mwanzo. Yaani ukija hivi.
Mambo madogo Subira.
Aha. Ndio tabia yako ya kuharibu watoto wa watu. Na umeharibu watoto wengi hapa mtaani. Wewe kijana ukoje? Naongea na wewe.
Mzee vipi?
Wewe funga mdomo wako.
Usiniambie mzee vipi? Hasa wewe una kazi ya kuharibu watoto watu mtaani kocha. Pumbavu. Una kazi kubabaika na vishilingi 10,000 hivi na visimu vya kutafuta tu Zanzibar, Bagamoyo, Dar es Salaam, Mbeya. Vitakufikisha wapi? Wanaposema kwamba baki njia kuu sio wazazi wanandoa tu. Baki njia kuu na elimu yako itakusaidia baadaye.
We, ishi hapo hapo. Ulijua alivyosema yule mzee sijamsikia? Nimemsikia yote na yameniingia akilini. Unadhani nitadanganyika na wewe? Kwa hivyo ulivyo, nisikilize. Simu yako nachukua, ukipata vingine niletee.
Subira. Subira. Ni wazee wengine ni mkausho, yani wazee wengine yani miayusho tupu yani.
Mbona hela yenyewe hujanipa bwana saluni? Sasa mbona hela saluni hujanipa?
Sasa ndio maana nikupigia simu ili uje hapa. Kwa sababu gani? Kuna lile jambo ambalo tulizungumza juzi, sawa? Inabidi leo tukikamilishe kila kitu.
Leo tena baskeli, pikipiki, bajaji. Alafu wewe subiri. Wewe achana na mimi. Nitakupiga ngumi kuangukia bubuluni. Sikiliza basi. Sikiliza. Mimi ndio alwatani mtaa huu. Unaona pale? Nyumba ile? Kuna machotara pale. Mimi pale naingia mimi. Na kuchukulia mtoto wa rangi aina yoyote. Poa brother. Mweupe, mweusi. Tapata.
Mwanangu uniwezi.
Ah, wapi umenibahatisha mwanangu.
Vipi tuendelee?
Tuendelee baridi.
Poa basi bebe twende.
Baridi.
Poa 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 twende. Twende. Vipi?
Vipi kwani? Nyie mmepona?
Kupona na nini?
Nyie si mnakimbia panya road huku?
Tatu. Moja yetu mbili kagana na mkeo. Sisi tunafanya zetu mazoezi.
Huyu mnyasa mjomba. Achana naye.
Ama kweli nyie wapumbavu sana. Yaani mmesababisha nimegairi safari yangu nikifikiri mnakimbia panya road, kumbe ni upumbavu wenu tu kichwani.
Kweli Dar es Salaam jiji la panyarodi.
Kama hapo panyarodi si ndo paka rodi. Kwa vipi wewe jikatae unatuzingua?
Siku nyingine mkirudia upumbavu kama huu nawavunja vichwa vyenu.
Sikiliza. Tafuta hamsini zako, shachoka.
Nyanya mbichi.
Baridi si za kwetu tatu, wewe ya kwako moja, chukua tatu. Oya mwanangu, baridi haina noma.
Oya. Fresh. Poa poa.
Nenda.
Wacha vipi? Mwanangu mimi nimeona
Nimeona sasa Nije mfuko mwanangu, mbona unanizingua jaki?
mimi nimeokota. Nani ameokota? Nani ameokota? Vipi?
Wewe unang'ang'ania hapa mfuko sio?
Mimi ndo nimeokota sasa Ndio nakwambia jamii sasa ngakupa, mimi ndo nimeokota.
Unachukulia mimi baridi uongo.
Mura, kuna nini kinaendelea?
Huyu hapa jamaa kaokota mfuko wapo, umeona? Baada ya kuokota mfuko, mimi nawaambiaje tugawane kama vipi? Lakini yeye
Sikiza bwana afande, kuna jamaa amepita hapa na pikipiki, alafu mimi ndo nikauokota, alafu jamaa anasema mimi nimgeie.
Ah, Mura. Lakini wewe mbona unaongea haraka haraka? Ongea vituo Mura. Unaongea kama cherehani eh? Wewe unaongea unafururiza tu kama cherehani.
mwambie, mwambie.
Na unamwambia nini? Mbona unaongea sana wewe? Mura, hebu kwanza leta. Leta Mura, wewe unaongea na serikali. Wewe unijui mimi? Kwanza kwenda chini, nenda chini, nenda chini, nenda chini, nenda chini bana, nenda chini.
Hizo hapo sio show askari, sio show hizo hapo hizo.
Wewe unaleta ujinga. Wewe Mungu wangu, utakupiga virungu wewe.
Sio show hizo. Kirungu hicho kinatukulepweta bwana.
Utasikia uchungu, utakuwa mzungu sasa hivi wewe. Mura. Unaleta pumbavu. Kwanza au unapeleka. Unapeleka seo. Simama juu.
Wewe unatamba kwa sababu
Simama juu, simama juu, unaleta ujinga. Ona bisana mimi. Ona bisana na serikali unajua? Mura. Wewe utakupiga vichwa. Hebu utakupiga vichwa. Sasa ni hivi, unapeleka sero au niache mwende?
Amna, tuache.
Niache mwende. Ah, potea, potea Mura, potea.
Polisi huko
Wewe Mura, wewe uko nenda. Wewe uko nenda. Wewe unaleta ujinga. Wewe tumpafu nini wewe? Sasa ukisikia kwa mtu unarara maskini unaamka tajiri ndio hii. Yaani hapa mimi naweza nikaacha kabisa umgambo mimi. Mura. Ukisikia mtu amerara maskini anaamka tajiri ndio. Wewe, yaani ribati linakuja lenyewe tu moja kwa moja direct kwa mguu wako. Kwa hiyo usipiturize hapo. Utareka hapo. Hilo ni goli. Nasikia kama mwili na niko hivi leo bila kupata riziki. Usiongee sana. Itakuwa ni pesa. Usina ujinga. Yaani wewe mtu kweli unadiriki unachukua uchafu unaweka kwenye begi, unaenda kwenda Kwa nini usitengeneze dampo? Kwa nini usichimbe jarara kwako ukaweka uchafu hivi? Kwa nini tusiweke jiji safi hivi namna hii jamani? Mvua linanyesha. Likipindupindu linakuja. Weka jiji safi ya Mungu Yesu wangu. Takufa na vipindupindu. Hii ni mvua linakuja. Mauchafu dampo liko wapi? Una lodi, una dampo. We. Watokea mbona kama una wasiwasi? Wewe ni kibaka mwisi au chambasi? Nakuuliza wewe, wote kuongea. Mra. Basi kwa rais sasa ndio ni. Wewe umechanganyikiwa, mimi sikujui, mimi sielewi unasema nini. Mra, vipi wewe? Umekutana watu wawili au mtu anaribunduki? Sijakuelewa. Watu wawili wanakukimbiza. Sasa mimi sijajua. Ongea vizuri Mura, mimi nitakutembezea virungu wewe, sema vizuri nini? Ah, watu wawili wanachinja kuku, umekutana nao. Mura, wewe unainsulta huku na wanatukana. Wanakukimbiza wewe. Watu kama mimi wana ndevu, wana ndevu. Watu wawili. Wanataka wewe, wanakuchinja. Mungu, wanakutafuta wewe wakuchinje. Wakuchinje wewe. Pole. Sasa huko unaelekea wapi? Unasunguka sunguka, ila jua kali na renyewe unatafuta pa kupumzika. Sikuelewi. Sasa ongea vizuri wewe vipi? Ah, unataka ulale. Sasa basi nikwambie, twende kwangu karare. Kuna sehemu nzuri tu utalala. Ila mimi na wewe itabidi tufunge ndoa. Tubadilishane.
Tubadilishane. Sasa mrowe wale walikuwa wanakimbizwa kwa wawili, mimi si niko mmoja, sasa unaniogopa mimi ya nini? Wewe kwa rijinga ni. Kwa hiyo unataka ulale tu kesho uamke wewe. Wewe unataka tu sehemu ya kulala. Kesho yake uondoke. Yaani jua likiinuka wewe uondoke. Basi hamna tatizo mrawe. Wewe kwako umeshapata msaada, twende bana. Mimi nakaa huko. Twende zetu. Wewe huko mtie, huko limenona hivi. Hata kama sio umeshakupa msaada. Huko limenona kabisa.
Yaani mwenzangu mimi nimeshachoka. Mwanaume mwenyewe kila akienda miguu vumbi mpaka kwenye mapaja nakwambia. Kila akirudi mtupu, akienda mtupu, akija hapa mweupe. Yaani mimi nimeshachoka.
Maskini, pole sana. Lakini naahidi nitakusaidia.
Kweli.
Kweli kabisa.
Mbona nitashukuru. Yaani bahari itahamishia nchi kavu. Nchi kavu itahamia baharini.
Usijali. Kwa kuwa nakupenda, hilo wala haiwezi kuwa kikwazo kwangu. Kabisa. Halafu hata hii sehemu unayoishi hapa, kwa kweli mimi siridhiki nayo hata kidogo.
Ndio Mwenyezi Mungu kanijalia, nitafanyaje?
Hapana. Nafikiria nikutafutie nyumba yenye hadhi na wewe.
Kweli.
Kweli kabisa.
Ah. Kinyago changu mimi nitakipeleka wapi?
Kinyago umekichonga mwenyewe unakihofia?
Mke! Mke!
Niambia nisharudi bwana.
Unataga? Waifu, kuna biashara gani inaendelea huko? Mke! Nifungulie, nifungulie. Au hayupo huyo? Halo? Fungulie mlango mie. Uko fanya nini muda wote ndani? Wewe na umezidi ni kulala kulala kesi kula kulala tu. Wewe sisi uko peana utapasuka. Fanya haraka uletee maji mimi niende nani? Pale wapi chooni. Fanya haraka. Angalie. Fanya haraka.
Vitu vyangu vingi nimeacha ndani. Nimeacha pesa zangu, vitu vya kila aina viko ndani nimeviacha. Najuta. Hivi kama ningebaki kwa njia kuu kweli, hayo yote ningenikuta. Maskini. Lakini nashukuru moyo wangu ameniachia. Kama Wakenya kaka kamoja wangekataa, nafikiri ingekuwaje. Lakini hata hivyo, anyway.
Vipi mzee?
Ni mazoezi tu.
Sasa mazoezi gani mzee hayo? Una kanga, una saa, tena upekupeku. Au ndo ya kidigitali hayo?
Mambo ya kisasa hayo kijana. Hayo mambo ya kisasa hayo.
Ah, hii tatu. Mbili zako, moja ushaniachia tayari. So kesi.
Surprise! Hebu Basiri. Basiri.
Hebu acha mambo yako bana, umeshafika nyumbani bana.
Nimekuletea kitu cha moto. Huyu
Sasa hizi mambo baba baba.
baba baba. Huyu ni yule demu wake H baba wameachana.
Ha?
Sasa hivi ndio niko naye.
Umeoa sasa hivi.
Yaani usiulize, yaani nimepata kitu laini. Kwa hiyo H baba sasa anasema eti majirani mnataka ni majirani tunataka chabo. Chabo. Sasa hivi hamna chabo. Kwa wewe ufanya tu uondoke uniachie. Uniachie ulingoni ile vitu vyangu. Ile vitu vyangu. Karibu.
Umeoa kabisa.
Unauliza? Leo nakula vitu laini kama maini. Karibu, karibu.
Poa.
Jisikie uko nyumbani, eh? Amani kabisa. Sasa
Wewe una akili kweli kichwani mwako? Yaani umeacha kazi, unaokota wanawake usiofahamu, unawaleta ndani. Huu si muda wa kazi. Muda mwingine utaokota mabomu.
mbona unaongea sana taratibu kama mlima Kitonga, eh? Huo ni wivu. Wewe umeshaona mimi nimekuja na kitu laini, unaanza kuongea ongea. Mambo gani haya?
Naona wivu.
Huo wivu. Mimi nakwambia kweli.
Amkweli kichwani mwako hamna akili rafiki yangu.
Yaani kichwani kwangu kuna akili ndio maana nimeweza hata kumchukua huyu. Unafikiri mchezo?
Mimi nailaumu sana serikali. Serikali imeamua kuwatafutia kazi. Eh? Imewapa kazi, bado mnachezea kazi. Madaraka mnaopewa mnaenda kufanya tofauti. Kazi kuwashika mama ntilie wanaohangaika kutafuta maisha yao.
Dia. Unaongea sana. Mambo mengine usiwe kuongea hapa. Unaniharibia. Ah, wewe vipi bwana? Unazingua. Wewe niache mimi. Yaani wewe fanya tu fanyaje? Uondoke. Mimi uniachie leo uwanja mimi nijiachie. Eh, nile vitu kitu roho inapenda. Eh.
Mimi nilikuwa sifikirii kama wewe ungeamua mpumbavu kama wewe.
Ndombolo, ndombolo, ndombolo. Baby, nini tena? Unataka kujifungua?
Tumbo linamuuma huyo.
Kwa hivyo wewe unataka ukanani ukajisaidie hii. Hapo hivi. Hapo hapo.
Hii kazi. Leo hii kazi.
Yaani katika mademu zako wote ambao umeshawahi kuwaleta humu ndani.
Mwanamke mwenyewe sijui analamba nini chooni. Huyo mgonjwa. Na kama mgonjwa bakitufia au mkesi.
Yaani hilo nalo hilo subiri. Usije. We bubu. Bubu. Sasa
Umuoni?
simuoni.
Acha Mungu, acha Mungu, Mungu kamuja Mungu, Mungu. Kaniacha hata bila Mungu. Ah, hii aibu, hii aibu, aibu. Haya.
Hizo pesa alizochukua za kwako wewe, sio zangu mimi.
Sasa unasema nini tena?
Unajua kichwa chako hakina akili. Yaani kichwani mwako humo kumejaa maji. Tena maji yale machafu ukimwaga yanalia shirrrr. Machafu. Machafu kabisa.
Haya. Mimi
Ah.
hivi mara mwisho ukaenda hivi.
Usiniulize mimi bana. Nyanya mbichi wewe.
Haya. Ile chole, mara mwisho
Wewe ushakimbia tayari, amechukua kila kitu.
Nishike basi, nishike. Asirudi.
Acha.
Za huko.
Za huko nashukuru Mungu nzuri kwa sababu nimepata riziki kitu hata kidogo. Lakini shida nani?
Shati.
Nakuuliza wewe, pia nakuuliza nani wewe? Usiniletee uwepo.
Hii shati.
Mwe.
Yaani mbona siku hizi kweli unazeeka vibaya, sijui ndo kuchoka.
Na hii suruali
Jamani. Mbona unaniletea mapya haya tena mume wangu? Ndio jua kali uko nje au? Hii jamani si shati lako hili mume wangu hili.
sio shati langu.
Hii shati lako kabisa hili shati hili.
Shati langu kweli? Ah. Okay. Naona kama zimechakaa chakaa hizi. Na makobazi. Mbona sijawahi kuyaona. Makobazi haya nayo.
Hizi si ndo za kwako hizi zile ulizovaa siku ile pale kwa mzee nani, si ndo hizi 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 au?
Ah, sawa. Sasa hizi nguo naona kama zimechoka choka, zimepauka. Mimi naona bora zichome moto hizi nguo.
Sasa mume wangu utazichomaje moto nguo zako hizo?
Mke.
Sasa nguo zako hizi sasa unaendaje kujisoma moto jamani?
Ah, nimezichoka. Niletee nani mafuta ya taa na kiberiti. Niko hapa nje hapa. Ngoja zichomee hapa. Fanya haraka. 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 Mafuta taa. Wewe mke. Wewe nawe kila kitu nzito. Kibiriti kiko wapi? Eh? Kalete kibiriti. Ah, sikiliza. Chukua hizi nguo rudisha ndani. Nairisha. Natoka naenda huko.
Mbona uelewi kama funza wewe? Ndani upo, nje upo.
Naomba ni dakika 3 tu. Sawa.
Kwa kuchoma tena basi.
Ah, naona nahisi kama nachelewa. Baadaye. Piga maji wewe. Mimi nina pesa.
Bla sana. Piga maji, piga maji, piga maji.
Ah, boss.
Piga.
Mzee Kingwende, nilijua tu nitakukuta hapa. Habari yako mheshimiwa?
Sijaziandika. Toka, sitaki nikuone. Toka, nimekwambia nenda kwa mzee wako ule serikali za mitaa anayechukua 2000 mbili zetu na shilingi 1000 moja ukitaka barua. Ukanywe naye pombe. Toka.
PDG, sio hivyo PDG.
Wache jamaa tujumuike naye. Ah, na nyinyi ondokeni, sitaki niwaone.
PDG. Kaa hivyo bana. Boss, wewe ndio PDG. Tulia. Vitu kama hivi mbinguni hamna.
Mimi nina pesa.
Sasa wewe ndio PDG.
Pesa na pesa mpaka zinaniogopa.
Wewe ndio PDG.
Mimi nina pesa kama yani mpaka zinaniogopa.
Huyu mzee Kingwende ndugu yangu mimi huyu. Sio mtu wa kunifanyia hivyo.
Mimi
Yaani leo mimi unanifanyia mimi hivi mzee Kingwende kweli mimi?
toka. Toka, sitaki nikuone. Oya, piga pombe, ogelea kama mamba.
Sawa baba.
Toka. Okay, njoo. Njoo maskini wewe. Kaa hapo kupiga maji. Kunywa pombe.
Unaona kwanza boss.
Waiter.
Mzee Kingwende.
Waiter. Lete pombe.
Fanya haraka waiter.
Lete pombe.
Ehe, kwa hiyo kawaje shogangu?
Sijajia hayo.
Yepi sasa lokuleta?
Na kitambaa hicho.
Nipe hicho kitambaa nikakipeperushe huko nyuma kwa mtendaji huko, nikakipeperushe kitambaa.
Kuna kijidudu mtu.
Kidudu mtu gani tena?
Yaani kinanichafua nafsi.
Nani si unaambie basi na wewe nini kunitiatia hamu hapa kidudu mtu kidudu mtu nani?
Subira, nataka tutie joto mtaa mzima.
Kile kijana funzi.
Yaani amezidi umalaya yule.
Sasa siwe malaya kwani wewe umuone jinsi alivyo yule kishashindikana, hana cha kusoma tena pale.
Hey! Tatu!
Hizo tatu za nani?
Moja ya kwetu, mbili kagawane na mabwana zako.
Mbili za kwako na familia yenu nyumbani kwenu.
Familia yangu imewakosea nini?
Utajua mwenyewe bibi we. Mtoto mdogo na cha kuzingatia masomo, umekalia mambo ya kiutu uzima inahusu.
Yaani usome kushupa.
Kwa mambo ya kiutu uzima.
Mungu kawanyima, mimi kanipa, wananifuata wenyewe.
Sawa, aliyekupa wewe na sisi pia katujalia hiyo hata kama mifupa shoga upo.
Yaani wewe subira, ukiambiwa ubaki njia kuu, sio kwa wanandoa tu, hata nyinyi wanafunzi.
Na wewe njia kuu yako masomo, elimu ndo njia kuu yako. Zingatia masomo. Mtoto mdogo anaendekeza umalaya tu, usiweka ukasoma inahusu.
Usome mparama, hebu nenda huko.
Nakwambia ona kidevu kile kilivyomteremka.
Utajijua wenyewe.
Mwangalie.
Nenda huko bibi we. Kusoma utasoma wewe huyo.
Hata haya una tatu. Moja tuachie sisi, mbili aende nazo.
Pemba mara. Imekuwa safi hilo. Mke. Kumekuchwa.
Leo wapi tena?
Niangalie kwa kawaida. Si unajua maisha kuna kulala kuamka.
Shaanza na safari zako zisizokuwa na maana.
Shakuzoea wewe. Shika 2000.
Bapendo mimi 2000 ya nini hiyo?
Si supu, supu mchicha.
Supu ya mchicha. Nimeshachoka mimi kula supu ya mchicha. Mama Eli anapika nyama kila siku. Magumashi anakaanga mayai. Yaani mimi kila siku na kazi ya kula harufu. Asikubali kwa kweli.
Sasa we mke wangu, huyo magumashi, maini, mafirigisi yanahusiana nini na familia yetu?
Sio inahusiana, yaani hata kama hisiani ananigusa kwa sababu mimi ndio nakuwa niko hapa, mimi ndio napika si ushindi.
Shika basi.
Ah, mimi siwezi hata kushika hiyo hela kwa kweli. Hela ndio tena basi.
Shika hii shilingi 2000 mke.
Siwezi hata kushika. Hey, leo mimi na wewe mvuka kwa kweli.
Sasa huyo mnamdai mzee Kingwe.
Hakuna cha sasa. Hata kama angekuwa mzee nani mimi sikupi.
Si nisubiri tu mimi naenda narudi.
Siwezi kukusubiria. Mimi nimeshachoka jamani kula mboga za majani. Msho unaweza kula supu ya mchicha jamani. Mbona unanifanyia?
Kwa hiyo 2000 hii 2000 ndogo hii.
Kama kubwa basi shika wewe. Mimi ndio nishasema initoshe.
Mwanamke una gugu asubuhi unatia nuksi wewe, mimi nitakosa hata shilingi 100. Mwangalie macho yake.
Kama unatembea kama unakimbiza mwenge bwana. Nisubiri tuje hatua kwa hatua.
Ah, Swaiba.
Niambie.
Kwambia nini wakati usalama sio mkubwa kivile.
Bora wewe sio salama.
Unafahamu sasa hivi albino wanauawa afu hamna hatua zozote serikali ambayo inachukua. Na mbaya zaidi wanauadi mazeluzelu.
Wewe Kingo, wewe umri unakuendea vibaya.
Kwa vipi?
Albino na zeruzeru wana tofauti gani?
Kwani wana tofauti wale? Sasa mbona wazungu hawaui? Wachina mbona wanaacha wale si weupe wale?
Sijajia hayo mimi. Mwambie akupe tuondoke.
Nenda susubiri. Una
Shamo.
maraba mtu mzuri.
Shamo mama. Mjomba, nimeshamaliza kupasia shati.
Ile sura yangu ya kushinda kesi mahakamani ushanyoshea nayo.
Bado.
Wasifanye hivyo, muhimu sana.
Ah, sawa. Wageni karibuni.
Nimesikia hapa mjomba.
Mjomba wangu.
Mwambie akupe tuondoke. Mjomba shangazi mimi sijui. Kumbe ulikuwa na hela ulikuwa unanisumbua. Utakula
Wote tushakushauri sio wanawake wanacheza kwa miguu. Unaona sasa?
Sio hivyo. Leo si nitakula kuku eh?
Wewe kama vile utakula kuku vile. Hapa tutakiwa tupige wote yani.
Nakula.
Bora mimi ningekuwa mpole yani.
Kwani unamaanisha nini?
Ah, acha mambo yako bwana.
Sasa tusipoteze muda usitwenzetu.
Tuondoke, lakini wewe unaona sikula.
Mimi na wewe bwana unazikula gani rafiki yangu?
Mura. Mbona unapiga makelele kama vile ng'ombe aliyefungiwa kengele singoni?
Mjomba, natafuta riziki tu mjomba.
Unamtafuta Riziki.
Ndio.
Sasa Riziki amepotelea wapi unamtafuta?
Riziki haijapotea, natafuta tu maisha mjomba mtaani.
Ah, unatafuta pesa.
Ndio.
Sasa Mura, wewe una kibali.
Amna sina.
Una bima.
Bima sina.
Tarehe umelipia.
Sijalipia.
Tiketi.
Tiketi sina.
Sasa Mura, unafanyaje biashara hivi vitu vyote huna?
Ah, biashara ndogo ndogo za mkononi zile mjomba. Tafuta riziki hapa na pale. Siku inaenda.
Sasa Mura wewe hapo unaonekana usio kulala sela.
Ah, sijawahi.
Je, kulala sela. Sasa hebu niwezeshe kidogo hapo nikuache uondoke.
Mla mbona nimechoka, mla sijauza mla.
Mura, wewe utapelekwa sero. Nimekwambia niwezeshe kidogo nikuache uende. Wewe vipi? Sasa Mura, mimi nilikuwa na basiri unatoa hela nyingi. Wewe unatoa hizi, mbona umetoa hela kidogo?
Sijauza ndo hela hiyo nimeuza toka asubuhi, hata kula sijala mjomba.
Kwa ndio hii hela yenyewe.
Ndio hiyo hiyo, sina nyingine.
Mura, haya nenda ba.
Sina kwa miwili rafiki yangu. Tamaa hizo sasa. Ah, mbona mwisho mbaya. Sisi kaimba.
Kweli?
Yule teja akataka kuleta tamaa. Alipopewa buku tu. Sasa mwingine ule. Tatizo nini?
Tumbo limenibana sana.
Huyo atakuangili huyo.
Bwana angekuwa sungura mimi nakwambia na nini naumwa tumbo.
Subiri basi, sikiliza. Kama una tatizo basi mimi turudi tu nikusindikize.
Ah, wewe nenda tu, mimi ngoja niahirishe.
Ah, twende bana, wewe bana, kwa sababu hili tatizo ujue.
Ah! Ngoja niahirishe hii safari. Wewe nenda tu, mimi nirudi.
Kwa hiyo una uhakika utafika.
Nitafika. Nenda tu mimi.
Wewe nenda popo popo, nenda. Mimi niache na safari zangu.
Mjomba.
Vipi, mbona kuja mwenyewe? Anko yuko wapi? Eh?
Nilisahau funguo.
Umesahau funguo? Mbona sijaona?
Inaweza kawa labda imeingia ndani.
Imeingia ndani?
Eh.
Anko, labda umeangusha huko, sema umesahau.
Naomba maji.
Maji ya kunywa?
Hata kama kuna juisi. Ah, nani?
Kuna tatizo mjomba?
Ah, hamna, mimi niko fiti. Niko fiti. Niko fiti.
Kwa hiyo hutaki maji tena?
Nataka maji, nataka juisi.
Sikuelewi.
Utanielewa.
Mbona hivyo?
Naomba namba ya simu.
Namba yangu ya simu? Ya nini sasa?
Si mimi nakupigia. Mbona hata kama nani inarukaruka inapita. Inaingia huku. Kitandani kwako kule. Nimelala mwenyewe usiku namwaza nani? Anko.
Haya, andika. 0 6.
0 6.
Sana simu afu unaniomba namba ya simu. Anko vipi?
Andika hata kwenye karatasi.
Ah, subiri.
Haya.
Hizo tatu za nani?
Tatu hizo za kwako wewe. Moja tunachukua sisi, mbili tunakupa wewe.
Dada mzima usiokuwa na haya. Asubuhi kiguna njia na kanga moja kifuani.
Na shanga.
Mpe huyo. Kwanza Bihindu katangaza, Bichau kamalizia.
Na Dida kaongea.
Hivi nyi watoto hamjafunzwa na wazazi wenu eh?
Tumefunzwa mpaka mengine yanatutoka.
Makubwa.
Madogo yanakubwa.
Hamjui kama mimi dada yenu?
Eti dada yetu. Dada yetu gani unatembea na kanga moja? Hivyo mnavyovaa hivyo. Sisi wadogo zenu mnatufundisha nini?
Najua mimi sitaki ujinga na watoto. Mmesikia? Nitafumua sasa.
Unatoka wapi na unakwenda wapi?
Shida yako nini?
Yaani mura wewe unaniuliza mimi shida yangu wananiita poti kirungu na piga virungu vya mwili ewe. Wewe ni chui mimi eh? Nitakupiga virungu na kuuliza tena kwa mara nyingine. Unatoka wapi na unakwenda wapi?
Na mimi nakuuliza kwa mara nyingine, shida yako nini?
Hivi unaweza kuuliza serikali shida yake nini? Wewe unajua serikali vizuri wewe? Serikali inakuuliza maswali muda wote, unajibu muda wote. Kwanza leta hiyo simu.
Shida yako simu.
Nasema leta, mimi siongea mara mbili na naongea mara moja. Leta simu. Wewe. Unafanya haraka namna hiyo. Wewe unataka mpaka nikubembeleze umekuwa mtoto wewe. Sasa mambo ya kipumbavu. Unakuwa na simu nzuri hivi wewe.
Ulizani utanikimbia, utanikimbia hadi wapi? Nikikwambia urudishie simu yangu unaweza ukarudisha? Kwa nini uriziki na mshahara wako? Kwa nini uriziki na kipato unachokipata? Kwa nini uriziki na kazi yako? Kazi tamaa na kudhulumu watu ambao hawana hatia. Sasa nakupa onyo. Endapo ukirudia tena tabia yako ya kijinga kama hii, nitadili na wewe.
Bapeni. Safari ya wapi?
Ah, kumekuchwa mihangaiko ya kutafuta riziki.
Ushakuja kwa shughuli zako zisizokuwa na maana eh? Na mfuko umeweka nini?
Ah, huu mfuko una nini? Nimeweka nguo zangu kwa sababu baadaye nataka nipite uwanjani pale mazoezi ya mpira.
Nguo zimeanza lini?
Ah, siku hizi nacheza mpira. Eh? Ah, si nguo za mazoezi mke wangu hizi.
Sasa mimi mimi si mkeo. Hebu niangalie.
Sasa uniamini?
Ah, nakuamini ndio leta mimi. Bapeni. Hizi si nguo zangu hizi jamani. Si nguo zangu hizi. Si nguo zangu hizi jamani. Hizi ndio nguo za mazoezi hizi. Nakuuliza wewe, hizi ndio nguo za mazoezi hizi? Jamani, hizi nguo zangu kabisa hizi jamani, kila siku navaa hizi.
Wewe mwanamke usiniharibie siku wewe.
Sasa ngoja zinaweza nguo si za kwangu jamani.
Hizi nguo sio za kwako. Za kwako hizi? Hizi sio zako nguo hizi. Hata kwenye harusi baada ya kuisha kuoa wewe, hakuna hata ndugu yako aloleta hata zawadi kama hii. Hii. Na kama kuna ndugu yako amekupa zawadi kama hizi, nikigundua kama za kwako, zisimame dede hizi kama mtoto. Umenisikia? Sasa hivi nenda zangu huko kuzipima hizi nguo hizi. DNA. Zikigundulikana kama ni za kwako, nazisimamisha dede hapo zisimame hivi kama mtoto. Mwanao pendo.
Jamani wengine jamani. Hivi sasa toka lini nguo zikapimwa DNA jamani? Huyu mwanaume ana akili kweli huyu?
Uncle. Uncle.
Be anko. Anko huyo.
Umependeza.
Asante, shikamoo.
Marhaba.
Niambie.
Na umekuja ule muda ulioniahidi sana.
Tatizo anko umechelewa, kuna mali anko ameniagiza, natakiwa kwenda.
Lakini kuna zawadi.
Anko umeniletea madira tena. Nzuri. Anko, mbona limechanika?
Si unajua zawadi wakati wa kuvutavuta mabegi kule nini kule airport.
Ah.
Zipo nyingi tu.
Haya, asante anko. Sasa anko nenda, nimekuja tutakutana kesho saa 12.
Naomba nani? Naomba nani kiss busu. Naomba busu.
Anko pende, ndio mida yake anko anarudi atakukuta, wewe nenda.
Kidogo tu.
Haya. Haya.
Nenda anko, nitakaribia mida hii.
Kwa pale tunakutana
Saa 12 kesho. Nisubiri pale pale usiondoke kwenye mti.
chini pale. Bye.
Haya, bye anko.
Uncle. Uncle. Uncle.
Be? Mzigo wangu.
Zawadi hizo. Hizo zawadi zimetoka nje ya nchi.
Sasa mbona dira kubwa hii itanitosha kweli jamani?
Hiyo itakutosha. Unajua kupeleka kwa fundi, anapunguza hapa, hapa na hapa na sehemu hii hapa.
Ah, nashukuru.
Hiyo. Hiyo.
Anko, asante.
Ah, zipo nyingi.
Ah, nashukuru anko. Haya basi anko. Asante, ng'ombe kikubwa inaenda. Maanake mjomba sasa hivi anakaribia kuja na mida yake.
Tunakutana kule.
Njoo kesho mida saa 12.
Kweli.
Anko pole.
Asante.
Wewe vipi? Mwingine bwana. Kwa hiyo umekaa hapa kusubiria watoto wa watu njiani hapa.
Unatokea wapi?
Swali gani la kuniuliza hilo ndugu yangu?
Acha ujinga wewe, usiniletee mambo. Nitakupiga na maviatu kichwani. Huku unatoka wapi huku? Huku kuna mapaka yetu. Kuna ndege.
Haya bwana. Mimi natokea hapo mtaa wa kati kwa mzee Kingwe. Unamjua yule mpwa wake yule Iron? Tumetoka kumsindikiza, ameenda shule yule.
Wewe acha zako, nitakupiga na makanda mbili wewe. Mimi ndio namsubiria yeye hapo, unaambia msindikiza.
Yule ni mwanafunzi yule, ndio tumetoka kumsindikiza, ameenda shule yule. Shauri yako bwana. Mimi naondoka.
Vitu mingine bwana. Kama imetumwa si mizombi si. Liko fulani limekaa utafikiri kijiko la maharage linakula wewe. Chukua za kitaifa. Mzalamu. Wazalamu wanasoma wote umeenda mabaki wewe boya.
Unajua sasa hivi wanawake wa sasa hivi tofauti na wanawake wa zamani. Unakuta demu mkali, mzuri. Lakini ukimwangalia mume wake au bwana wake, kibabu. Hapata meno akina.
Unamaanisha nini?
Wewe unajua anachomaanisha? Unajua nini? Maisha sasa hivi yamekuwa magumu. Kwa hiyo mademu wengi sasa hivi wanafuata nini? Kwanja. Na ndio maana kama ukiangalia kiundani zaidi unakuta jamaa mdogo mdogo yuko na lijimama. Wewe unafikiri anafuata nini kama sio mkwanja? Uongo jamani?
Unajua ndugu zangu, mnanifurahisha sana. Yaani hayo maneno mnayoongea, watu wengine wako hapa hapa wanalinda kisima huku maji yanachota.
Unamaanisha nini?
Wewe vipi? Mbona unajishtukia?
Wewe huwezi kuongeongea mafumbo hapa, kumbe unasema mimi hapa. Niache. Niache. Wewe huwezi Niache.
Vipi baba?
Niachie bwana wewe.
Niache. Wewe huwezi kuongea mafumbo hapa, mimi nimeshikia hapa.
Kwani vipi baya niliyoongea wewe?
Nimewafumba live leo bila chenga. Umetoka kanisani? Eh? Umetoka benki? Wewe mzee unifai, mshenzi, pumbavu. Nilikuwa nalinda kisima, kumbe wenzangu wanachota maji. Nilikuwa nalinda mlango, wenzangu wanapita dirishani. Wewe mzee mnafiki sana. Mshenzi unifai. Kuanzia sasa hivi huyu ni mke wako, sio mke wangu tena. Sawa sawa? Ndoa njema kweli. We! Baba.
Sasa mimi naenda wapi jamani Bapendo?
Toka. Nimekwambia utoke. Sikutaki tena ndani ya nyumba yangu hii.
Naomba unisamehe.
Mimi sitokusamehe katu mpaka nakufa. Nenda kamwombe msamaha yule niliyokufumania naye kule guest. Sawa sawa?
Samehe Bapendo.
Sahau na kusikitikia sana. Sasa hivi Mwenyezi Mungu ananionyeshea njia, maisha yangu yanaanza kuwa mazuri. Eh? Hebu niangalie, look at me, niangalie. Eh? Ah? Ondoka. Nenda, nenda. Sitaki nikuone tena. Laana mkuu. Wanawake siku hizi hao. Ni bora nifugie jibu hapa mlangoni, nilipe chakula nilinde mimi maisha na maisha, kuliko hili mwanamke ile fisadi shenzi. Balazuri mkubwa.
Unataka mimi nifanye nini? Eh? Unataka nifanye nini?
Lakini unasema utanisaidia.
Nitakusaidia? Nitakusaidia nini?
Lakini si unakumbuka ulisema utanipa nyumba.
Nyumba wewe kobe? Wewe huna hadhi ya kukaa nyumba hii. Nyie wanawake ni chombo cha starehe tu. Ni sawa sawa na kifuniko cha bia. Ukishakifungua biashara imekwisha. Ondoka bwana, nenda kwenu bwana. Nauli ya nini? Nenda kadandie malori ya matunda yale yatakufikisha kwenu Mbeya. Wewe huna hadhi ya kukaa nyumba hii. Umenielewa? Haya, ondoka, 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 ondoka. Mnakosa kutulia na ndoa zenu, mmekaa kuhangaika hangaika. Chukua na vinara vyako usinijazie uchafu ndani.
Ah, shoga yangu. Yamekupata hepi leo?
Nimekuja kuomba msaada Daepi, naomba unisaidie.
Mambo yako yote mume wangu anayajua, mimi mwenyewe hala usiseme dada, tunayajua. Hifadhi mimi nitakuhifadhi wapi? Na chumba hichi kimoja dada.
Naomba niombe nilale hata kwenye kodo.
Hiyo kodo mwenye nyumba nitamwambia nini mama? Nikuanze kwenye nyumba za watu kwenye kodo. Na wewe mgeni umetoka wapi? Wewe una mumeo na anakujua mwenye nyumba kama wewe mke wa mtu. Huyu umechezea ndoa, watu wanaitafuta ndoa, wewe unaenda kuitupa. Mama, mlango ulioingilia ndio utautokea. Hapa hakuna hifadhi. Labda urudi kwenu Mbeya ulikotoka dada. Mimi cha kukusaidia zaidi sina.
Basi naomba nisaidie hata nauli Daepi.
Nauli mimi sina, uwezo wangu mwenzio maskini kama ulivyoniona. Ni kila ninashukuru Mungu hapa kama ni kila mlo mmoja. Maisha unayajua hapa mjini. Wewe umechezea hilo danga lako ndugu yangu. Tatu ya pili ya kwako hiyo.
101. Eh? Njia ulioingilia dada, nafanya huo mlango wa kutokea. Hapa pa kulala hakuna. Aya, ongoza.
Sasa licha hivyo unifanyie hivyo.
Licha nikufanyia hivyo nitaweza wapi kubeba ndugu yangu? Ndoa umeichezea, umeipa danga dada, ndoa. Waume sasa hivi kushikamana. Mimi nitakupeleka wapi? Mimi na mume wangu tunakukota. Wewe wanakudanganya. Nenda kamuulize vizuri. Hapa pa kulala hakuna. Na sasa ninakwambia ndugu yangu usiniharibie na mtu yuko ndani. Asije kutoka hapa tukuja kupigwa vibao bure. Mama ongoza. Msafara ongoza. Ongoza dada. Nenda, nenda mama, nenda usiniharibie. Wewe umeichezea ndoa dada. Kwa heri bibi we. Wasalimie Mbeya eh. Maisha ndo hayo dada uliokuwa unayataka umeyapata. Kwa heri mama, kwa heri eh. Na usirudi tena nyumba hii. Huko huko.